Yep, bado ni asubuhi, hamna salamu ya mchana kwa sababu muda bado unaturuhusu kusema habari za asubuhi, na tunaendelea na pale tulipoishia. Wakati tunamaliza ngo ya kwanza nikiwa na Rashid, tuliweza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya kuongeza nguvu katika vipaji vya michezo, kwa maana ya kwamba mashindano ambayo yanafanyika katika nyakati tofauti, na ni Watanzania wengi ambao wamepita katika eneo hilo au wamekulia katika maeneo fulani, wanaona kwamba ni muhimu kurudisha kwa jamii kwa kuweza kufanya shindano. Tuliona shindano lile ambalo limedumu kwa miaka 6, sasa tunao shindano ambalo lilianza msimu uliopita ukiwa ni msimu wa pili, na hii ni Dr. Howo Frebu Cup ambayo kwa sasa inafanyika au inakuwa inafanyika katika viwanja vya Maluelue pamoja na Tabata Segerea shuleni. Na ukiangalia mashindano haya yanashirikisha timu 16 katika wilaya mbalimbali jijini Dar es Salaam, yakiwa inafika katika hatua ya nusu fainali, ambapo michezo ya nusu fainali na fainali itafanyika katika viwanja vya Tabata Segerea. Lengo makususi mashindano haya ni kuinua vipaji vya vijana wanaocheza soka na kuwakutanisha wadau mbalimbali kuhakikisha malengo yao yanatimia na kufikia mbali, including wachezaji wa ligi kuu ambao tayari sasa wanarudi katika kupumzika, kuweza kuambukiza nini ambacho wanakipata katika ligi ile kubwa. Na hapa studio nipo na katibu wa michuano hiyo pamoja na mdhamini wa michuano hiyo, kwa maana kwamba ninaye Bwana Fred pamoja na Bwana Elia Msemwa ambaye yeye ni mdhamini. Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Asante.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Unajua asubuhi waga na mambo mengi, lakini mimi naamini pia katika hii pitia pitia zenu, timu zenu pendwa za mioyoni vipi? Usajili umekamilika? Timu za mioyoni zile. Sihitaji uzitaje, lakini timu zenu za mioyoni, mambo yako mazuri Elia, timu yako ya moyoni.
Naenda vizuri kabisa na timu yangu safi kabisa.
Mambo yanaenda vizuri. Fred vipi?
Bila shaka.
Wewe unaonekana kama vile kama una tatizo sana timu yako ya moyoni.
Hapana, bila shaka mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Ongereni sana kwa hatua mliopiga. Wengi huwa wanafanya mashindano lakini msimu wa pili hayadumu kabisa. Sasa hebu nipe picha kidogo, na mimi ni sisi wa upande huu wa Dar es Salaam na hii Dr. Howo Frebu Cup naambiwa ni msimu wa pili.
Ndiyo.
Nini ambacho kilikuja katika fikra ya kuanzisha shindano hili na kuweza kupata mdhamini?
Asante. Nadhani kabla sijaendelea kujibu kuna jina unalikosea. Naitwa Rogers, ya Rogers Kadala.
Rogers, kumradhi.
Mimi ni mratibu wa mashindano ya Frebu Cup.
Ndio.
Na mashindano haya kama ulivyotangulia kusema ni msimu wake wa pili. Na wazo lilikujaje? Wazo lilikuja baada ya kuangalia mpira unachezwa kwenye ngazi za juu na huku chini ambapo sasa watu wanatengenezwa bado hapakuwa na nguvu hiyo ya kutosha. Basi ndipo kupitia mmiliki na mwanzilishi wa mashindano haya ndugu Robert Buberwa Mjuni ambaye ndo mwenyekiti wetu, basi akajaribu kushare wazo na sisi kwamba huku chini mnaonaje, mbona watu hakuna ambao wanaweza kushika watu mkono na mambo ya kwenda. Kwa hiyo hilo sasa ndo likaja kuwa wazo la kuchimbua ile dhahabu ambayo iko chini huku, kwa sababu kiukweli huwezi kuwa juu huko ambapo tunaona wachezaji wapo bila kutoka huku chini. Ndo tukaanza kutengeneza mazingira sasa ya kutafuta watu huku chini kwa maana ya kuanzisha mashindano. Na kama unavyojua mashindano ukishayaita kwenye mitaa watu wanaitika. Lakini tukasema kama ambavyo umetangulia kusema kwamba lazima tuchanganye kidogo na watu ambao wameshapiga hatua. Na ndio maana tukafocus mashindano yetu yachezwe kipindi hiki ambacho ligi wamepumzika. Na tunashukuru Mungu kwa kweli tumefanikiwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na watu wa IDFA ambao walitupa kibali, kwa maana sisi tuko chini ya wilaya ya Ilala, lakini pia tumeshirikiana na vizuri na chama cha waamuzi FRAT. Mashindano yetu sisi tangia tunaanza tunatumia au waamuzi ambao ni FRAT, lakini pia tumeshirikiana na watu wa vibali wengine ikiwemo watu wa utamaduni, kwa maana kupitia Wizara ya Michezo lazima upate vibali ndio uende, lakini pia jeshi la polisi kwa maana ya OCD, wote huko tumefuata hizo ngazi ili kupata kibali. Ndipo sasa tukatoka kumtafuta mdau au mbia kama Dr. Howo ambaye kiukweli yeye mimi niseme ni Mungu tu amlipe, kwa sababu kile alichokiweka kwenye haya mashindano ni kitu kikubwa. Nje kinaweza kisionekane kwa watu wengine, lakini kwa wale wanaocheza ukienda hata kwa hizi timu watakwambia. Na tulijaribu kutafuta timu ambazo kweli ni za mtaani.
Na ambazo zinaunganisha watu wote. Kuna wale ambao kabisa hawajawahi hata kutoka, kuna timu zimekuja za academy, kwa mfano Twalipo, kuna timu kama Maganja, lakini kuna timu nyingine ambazo tayari zenyewe ndio maisha yao ndondo. Timu kama Maski kutoka Temeke, timu kama Mawingu sijui kutoka humo Tabata, Kilimanjaro, ni timu ambazo zenyewe maisha yao ni ndondo. Kwa hiyo ukiunganisha nguvu na wao, bahati nzuri wanatuletea watu kutoka mpaka ligi kuu, basi tukaweza kupata haya mashindano na yana ladha yake kwa kweli. Mimi niwakaribishe hata siku hizi tunaenda kucheza mchezo wa nusu finali hapo miwili, hata Azam pia mkipata nafasi, kwa sababu nyinyi ni wabia wetu, wadau wetu, basi mje muone mambo yanavyokuwa. Watu wanakuwa wengi sana, mashindano yana hisia.
Safi. Sasa nije kwako Bwana Elia Msemwa. Unajua kudhamini au kuweka pesa katika eneo huwa kunahitaji either ule upendo wa moja kwa moja au kutaka moja kwa moja kwa moja. Mwaka wa pili unawekwa. Lakini kabla sijaingia kwenye swali hilo la mdhamini, wewe ni dokta? Howo najua ni gari.
Yeah.
Yaani nataka nielewe Dr. Howo.
Yes.
Dr. Howo ni nini hasa?
Okay, sisi ni kampuni inayojishughulisha na kuuza magari aina Howo, lakini pia kuyatengeneza hayo magari na kuuza spare parts zake. Haya ni magari ya Kichina. Kwa hiyo tumekuwa madaktari kwa sababu tunayatibu. Kwa ni daktari wa magari aina ya Howo.
Okay.
Yes.
Na umekaa muda gani na hiyo biashara ya kutibu magari na nini ambacho kipo katika nasema distribution ya magari hayo, wapi mmejikita wapi?
Okay. Actually sisi tuko hapa Tabata Roma, ndio ofisi zetu zipo, na mfumo wa uuzaji wa magari wa kwetu sisi yapo hapa, sio ya kuagiza, na hizo shughuli zote za kutengeneza magari ofisi zetu ziko Kigamboni na hapa Tabata. Hapo ndio ambapo tunafanya shughuli zetu hasa.
Okay.
Yes.
Bwana, mnakula vichwa? Manake sisi tulikuwa kuna magari hapa watu wana maskani yao na nini na nini. Yani kwa nini mimi ninunue Howo? Yani Howo, kwa nini Howo?
Okay. Kwanza sasa hivi ulimwengu wa usafirishaji umehamia China. Umehamia China kwa maana ya kwamba tunapata magari ambayo yanaendana na mazingira yetu ya Kiafrika. Kwa transporters wengi sasa hivi wanakimbilia China. Kwa hiyo mimi niliamua kuspecialize na gari za Kichina, lakini pia nilichagua aina moja ya gari ambayo nilijua na mudu, na niko kwenye biashara kwa miaka kama 7 sasa.
Okay.
Kwa hiyo nafanya ninachokijua.
Sasa nini kilikuvutia kwenda kuwekeza kudhamini michuano hii kuanzia mwaka wa kwanza, na umepiga hatua gani katika ule mwaka wa kwanza ukaona pia mwaka wa pili niendelee kudhamini?
Okay. Kwanza mimi ni Mkristo. Wanasema kwenye dini yetu tunasema ukibarikiwa
Ndio.
unatakiwa ufanyike baraka kwa wengine. Ulichopewa mgawie mwenzio na yeye kimuinue.
Ndio.
Mimi naviona vipaji vingi sana kutoka chini. Wenzetu wanaviona vipaji kutoka juu. Mimi naamini mpira na michezo mingine ni ajira tosha kwa vijana ambao tuko nao.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunaamua kusaidiana wenyewe ama kuisaidia serikali kwenye soko la ajira, tunatakiwa tutizame sehemu ambazo hawa vijana tunaweza kuwapata.
Ndio.
Nilipotizama nikaona kwenye soka kuna watu ambao wako chini na wanaweza kuinuka kupitia vipaji vyao. Nilipotizama hivyo na nilipopata hili wazo kutoka kwa ambao walikuwa wanaandaa, kwangu mimi ilikuwa ni wazo chanya kabisa. Niliona ni sehemu sahihi ambayo naweza kuweka sadaka yangu ya hiki kidogo ambacho nakipata. Ndipo ambapo nilifika huko na ndiko ambapo tumefanya msimu wa kwanza. Mungu akatubariki, tunafanya msimu wa pili na tutaendelea kufanya kwa ukubwa zaidi.
Sasa ni jambo zuri la kupongezwa na stahili medali. Lakini kuelekea katika mashindano sasa, tunasema kwamba katika fainali hizo, kamati yako ipo katika hatua gani, katika au mpango gani kualika wadau, na katika mpango wa zawadi mnajipanga vipi? Maana najua vijana wanapenda sana zawadi bwana, wakizisikia, na kuna watu wanataka wengine waje kujifunza kuja eneo fulani kuja kuangalia hapo.
Ni kweli. Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tuna kamati ambayo inashikana vizuri mpaka kuweza kusimamia kutoka hatua ya makundi kwenye timu 16 mpaka kufika sasa hivi tumebaki na timu 4. Kwa maana tarehe 13 na tarehe 14 tunatarajia kuwa na nusu fainali siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa maana hiyo tumebaki na timu 4. Kufikia hapa, kwanza nipongeze kamati ambayo kwa kweli tumejaribu kupambana kufikia hapo. Lakini mipango sasa ya kuelekea fainali tuna mipango kidogo mikubwa.
Ambayo kimsingi wadau kama wakina Dr. O hawa ndio ambao sisi tunawatafuta, nadhani tuwe wengi zaidi tushirikiane. Dr. O amezungumza vizuri kuhusu sadaka, lakini na sisi pia maana yake tunatoa sadaka. Kwa hiyo mipango yetu ni kwamba tumalize mashindano haya, tuweze kutoa siku ya mchezo wa fainali tuweze kutoa zile zawadi kwa maana ya kombe kwa mshindi wa kwanza, lakini pia kwa medali kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini baada ya hapo sisi tuna utamaduni wa kuwa na usiku wa tuzo, na usiku huo manake tutauandaa vizuri kama ambavyo tuliweza kufanikisha mwaka wa jana. Usiku huo sasa basi zile zawadi ambazo zilikuwa zinashindaniwa hasa kwa maana ya pesa kwenye mashindano haya, kwa maana mshindi wa kwanza kupata milioni 2, mshindi wa pili kupata milioni 1 na mshindi wa tatu kupata 500,000, basi ndio tutakazozitoa kwenye usiku wa tuzo. Kwa hiyo utakuwa usiku ambao nasema ni classic. Sawa, tumecheza huku kwenye mpira na nini, lakini pale sasa tunaunganikana kama ambavyo tuliweza kufungua mashindano haya. Tuna ukumbi tayari, lakini sasa tunahitaji pia wadau zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji kushikana ili lipendeze zaidi, lazima tushikane na watu wengine. Kwa hiyo natumia platform hii ya Azam kuomba wadau wengine zaidi kama wakina Dr. O ili tuifanye hiyo siku iwe nzuri zaidi, kwa sababu umoja, wanasema umoja ni wingi na umoja ni nguvu, na unaweza kututoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa hiyo tutatoa lakini zawadi nyingine kwa maana ya mchezaji bora, mfungaji bora, kipa bora, timu chipukizi, alafu pia tutatoa kile kikosi cha msimu, kwa maana na tumeshaandaa tayari, tuko kwenye maandalizi ya mchezo wa hiki kikosi cha msimu ambacho sisi tuna point mchezaji mmoja mmoja katika kila mechi. Sasa hivi ni almost 80% tumeshakamilisha, ambacho sasa hicho kitakuja kucheza na bingwa kwa atakayechukua kombe. Kwa hiyo ile siku ya awards tunapanga kwamba pawe na mchezo kwanza, alafu usiku tukutane kwenye awards ili jambo letu liweze kwenda vizuri. Lakini pia tunatamani tufanye na michezo mingine, kwa sababu michezo sio mmoja, mambo ya jogging, mambo ya nini, ile siku iwe basi siku Tabata ijue kwamba kuna siku, na tukipata nadhani media na vitu vingine basi itajulikana, ili ile funzo ambalo tunasema watu waje kulichukua basi waje kweli walipate na iwe kitu yenye tija.
Msemo kudhamini kitu kimoja, lakini wewe mwenyewe umeweza kuangalia mashindano mwaka jana na umeweza kuangalia mpaka hii hatua ya nusu fainali ambayo imefikia sasa hivi. Nini mtazamo wako? Nini ambacho umekiona kama mdhamini na ule mwamko ambao upo kwa vijana katika michuano hii, wale wanaotoka eneo la Tabata na wale wanaotoka kwenye maeneo tofauti?
Kwanza mwamko ni mkubwa sana. Inawezekana hata mimi sikuwa na picha hii ninayoiona wakati ambao tunaanza hizi shughuli. Mwamko umekuwa mkubwa sana na naona vijana wana ari hasa ya kuingia na kufanya mpira kwa level nyingine. Kwa hiyo ambacho huwa nawasisitiza na ambacho huwa nazungumza na waandaaji na watu wengine ni kwamba hawa vijana wana vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yao, lakini kutumia kipaji ni jambo jingine. Hasa kukitumia sahihi, hilo ni jambo jingine. Hapa panahitaji miongozo, hapa panahitaji taaluma, hapa panahitaji akili kuiweka pale ili aende hatua nyingine. Wako watu wana vipaji lakini hawezi kwenda kwa sababu tu na hana nidhamu, kwa sababu tu hajui kwamba kilichopo ndani yake ni sehemu ya mafanikio ya maisha yake. Kwa hiyo tumewavuta watu wengi, tunakubali na wamepokea kama ambavyo tulikuwa tumedhamiria awali. Lakini pia mtizamo wangu ni kuendelea kuwafundisha. Mimi kwangu nasema kuwafundisha kwa sababu kuwa nacho alichokiweka Mungu ndani yako ni jambo la kawaida, umezaliwa nacho, lakini unatakiwa ujifunze kukitunza, ujifunze kukiheshimu ili uende hatua nyingine. Kwa hiyo wito wangu ni ule ule, tukiandaa tena waendelee kujitokeza, tuendelee kushikana mikono.
Moja ya mambo ambayo binadamu inampa mafanikio ni kuwa na hofu ya Mungu. Unaonekana una hofu ya Mungu sana Msemwa, na usiti kurudia kumtaja Mungu katika mafanikio.
Ndio.
Lakini moja ya changamoto ambayo tunaziona katika vijana ni kuweza kukaa nacho kama unavyosema.
Yes.
Pesa inaweza ikampumbaza, umaarufu unaweza ukamuondoa katika reli.
Yes, yes.
Wewe na waandaaji hawa hapa, kwa fikra zako, maana kuona una hofu ya Mungu sana, unaona nini katika msimu wa tatu?
Ndio. Ndio.
Je, kuna hitaji la nyongeza kuwa na counseling ambazo zitakuwa zinawasaidia wa vijana katika kuwajenga, sio tu kucheza huo mpira?
Nafikiri hili ndio kubwa hasa ambalo liko ndani yangu, kwa sababu nikiondoa kucheza mpira, kila kitu ambacho unakifanya ili uende nacho hatua nyingine ni lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu ndani yake. Hauwezi kwenda hata kama unacho Mungu ameweka ndani yako, lakini hauna nidhamu nacho. Kwa hiyo tuna mtindo ambao huwa tunaufanya kabla ya kuanza mashindano, huwa tunakuwa na training kadhaa ambazo zinahusisha wachezaji, zinahusisha walimu, zinahusisha hata upande wa mashabiki kwa namna fulani, kwa sababu huwa tunajaribu kuwafundisha kwamba tukiwa na michezo, amani ya mchezo ndio kitu ambacho kitatuongoza mashindano haya tuendelee kuwa nayo.
Okay.
Mashindano yetu haya ya mtaani mara nyingi sana huwa yana hisia sana. Kwa hiyo control ya zile hisia Huwa sometime mkilegea kwenye kuzi control unaweza mkaharibu jambo hata kama mmeliwaza kwa wema. Kwa hiyo huwa tuna hizo training before kuanza mashindano. Lakini pia kwa sababu tunazidi kuwa wakubwa, tuna expect tupate wataalamu hasa na watu ambao wanaweza wakafundisha hawa vijana, wakafundisha waamuzi, wakafundisha, ili mradi tufanye kwenye misingi inayopaswa kufanya. Vile ambavyo soka inatakiwa kuwa, basi tutembee kwenye misingi ya soka hata kwa level hii ndogo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hili niseme liko sawa, lakini bado tunaendelea kuliboresha. Hasa tunahitaji wataalamu, hasa tunapokuja sehemu kama Azam na sehemu nyingine, tunategemea watu watuone na walione hitaji letu, watuunge mkono.
Ndio.
Kutuunga mkono labda sio kutupa pesa au kwa sababu una kikubwa, hapana. Unaweza kutupa hata connection ya kupata sehemu sahihi ya kupata hivi vitu katika usahihi. Lengo hasa ni kuhakikisha hawa tunaowakusudia waende daraja jingine. Hawa wakivuka sisi tunabarikiwa.
Okay.
Yeah.
Neno zuri kabisa. Unajua mimi ni mmoja mwenye imani hiyo, kwa hiyo nimeweza kuiona hiyo imani iko hapa. Ratiba zipo vipi Bwana Rogers? Sasa najua kwamba kwa ujumla mchakato ushindani ulikuwa ni katika kufikia hatua nusu fainali. Sasa ratiba zinaendaje?
Yeah. Ratiba Jumamosi hii tunategemea kuwa na mchezo wa kwanza wa nusu fainali baina ya timu ya Kisukuru watacheza na timu ya Dealers. Kisukuru wanatokea maeneo ya Kisukuru Tabata, Dealers wanatokea maeneo ya chini huko wanaita Vingunguti huko. Alafu siku ya Jumapili pia tutakuwa na mchezo mwingine wa nusu fainali wa pili ambao pia utakutanisha timu ya Mawingu na watacheza na timu ya Kilimanjaro. Mawingu na Kilimanjaro hiyo ni dabi. Hao wanatoka kitongoji kimoja cha Tabata, Kilimanjaro wanaita kule Chang'ombe kule. Ya, wao wanatoka eneo moja.
Mmoja yuko kwenye mlima Kilimanjaro, mwingine yuko mawinguni.
Mgeko ya, kwa hiyo patachimbika nadhani na wanajuana vizuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa mchezo mmoja ambao michezo ambayo itakuwa ina hisia zaidi.
Okay.
Na juzi robo finali zilizochezwa palikuwa na watu wengi, na bahati nzuri tumeamua hii michezo ambayo inaendelea kwa maana ya robo finali na nusu finali yote ifanyike uwanja wa Tabata shule. Na matarajio tunaangalia huko mbele, tuangalie namna, kwa sababu sisi tunataka tukue. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia mchezo wa finali, kuna initiatives tumeshazianza ili mchezo wa finali basi uchezwe uwanja ambao utakuwa bora zaidi, na ikibidi basi wenzetu Azam tuwaombe hata kama mtaridhia basi tuwe live, kwa sababu ndio tutaonyesha kwamba nini kipo huku chini. Nadhani hiyo ndio mipango. Lakini baada ya michezo ya nusu finali juma hili tunategemea kuwa na michezo ya mchezo wa mshindi wa tatu siku ya tarehe 19 Julai ambayo itakuwa Jumamosi ile wiki nyingine. Watakao lose au watakaoshindwa kwenye nusu finali tunawatarajia kuwaona kwenye mshindi wa tatu, kwa sababu mshindi wa tatu naye pia ana zawadi yake, inapaswa tumtambue. Kwa hiyo Jumamosi ile nyingine ya tarehe 19 patakuwa na mchezo wa nusu finali, wa mshindi wa tatu, alafu Jumapili sasa ndio itakuwa finali. Mchezo wa mwisho ambao itakuwa ni tarehe 20 Julai. Kwa hiyo tunategemea hapo baada ya kucheza finali, maana yake tutakuwa tumefunga mashindano, lakini tunaenda sasa kwenye maandalizi ya tuzo ambayo nadhani tukipewa nafasi basi tutakuja kuzielezea tuzo zaidi hapa kulingana na maandalizi ambayo tutakuwa tumeyafanya.
Okay, lakini katika hizi nusu fainali muda ni muda gani, na kwa wale kama akina sisi ambao tunasikia sasa hivi ujaji wetu unakuja, viingilio viko vipi na uhalisia wa maeneo husika ambayo anachezewa?
Ndio. Sisi michezo yetu kwanza haina kiingilio na muda ni saa 10 jioni. Na saa 10 ya jioni, kwa sababu watu wengi wana ile notion kwamba michezo ya Uswahilini kuna muda utaongezwa. Hapana. Sisi kulingana na vile vibali tulivyopewa tunajaribu kujitengenezea nafasi ya tukiomba tena tupewe, basi mchezo saa 10 kamili kweli unaanza. Na hata hapa nyuma tuliona kuna timu ambazo kidogo zilikuwa na hiyo dhana kwamba michezo huwa inachelewa, wakija beyond sisi kwa kulingana na kanuni ambazo tuliziweka na tukatafakari nao tukaziweka sawa, huwa tunawapunish kwa zile kanuni. Kwa hiyo uchelewaji wa timu kuingiza timu na nini tushawaadhibu, na hiyo kitu ilishaisha huko kwenye michezo ya kwanza kabisa ya makundi, kwa sababu wengi tuliwapa barua. Kwa hiyo saa 10 kamili mchezo utaanza na tunatarajia saa 12 kamili mchezo uishe kama hakuna penalty. Lakini zikiwa penalty tunaamini mpaka 12 na robo basi mchezo unakuwa umeweza kuisha na tunampata mshindi ambaye tutaenda kwenye hatua ambayo inahitajika, au kwenye finali tutakuwa tumeshapata bingwa. Na kwa kweli michezo hii haina kiingilio kama nilivyotangulia kusema, tangia tumeanza mpaka tunapofikia hapata kuwa na kiingilio, labda misimu inayokuja huko mbele.
Okay, sasa hili swali litakwenda kwenu wote wawili, kwa sababu naamini kwamba kwa upande wa mdhamini lipo na kwa upande wa wenyewe waratibu wa michuano ipo. Nasema kwamba unapofanya project kama hizi zinakuwa na mambo mengi na kuna vijana wengi wamefanikiwa kwa namna tofauti. Wapo waliofanikiwa kiuchezaji, waliofanikiwa kuwa marefari, wapo ambao wamefika katika hilo eneo wakapata connection tofauti na kupiga hatua katika maisha yao. Sasa tukiangalia kwamba hii project yenu mmeifanya katika kukuza vipaji vya vijana na inahitaji connection kuwasaka wadau mbalimbali kama ulivyosema katika nyanja tofauti ili kuweza kuendelea nayo. Sasa mna wadau ambao wako tofauti, nasema katika maeneo labda ya championship huko anapokwenda, lakini pia katika maeneo ambayo umezungumza hayo, hawa mentors wa biashara, mentors wa vitu vingine na mfano masuala ya elimu, kwa sababu kuna wengi tunaojua katika nyanja hii, sio kwamba wapendi shule, ila kuna namna ambayo imetokea katika ma school fees au katika makundi ambayo wamejiunga nayo yameweza kuwaondoa katika reli. Sasa hii project yenu mnavyoiangalia, mipango yenu endelevu ni nini?
Labda nianze kujibu mimi alafu Elia atakuja kuweka kidogo na nyama. Wakati tunaweka hili wazo, hayo yote tuliangalia, na Freb iko chini ya kampuni inaitwa Bufre Company.
Okay.
Na Bufre ni kampuni ya michezo kabisa. Kuna vitu kama sports management, sports nutrition, mambo ya ule daktari wa kutibu wachezaji wakati wa mchezo na vitu vingine. Hizo ni vision ambayo hii Bufre Company inayo. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia, tuna wadau kama HALD, hao wenyewe ni wanahusika kabisa na jamii moja kwa moja na masuala ya kuzungumza na jamii na kuijenga jamii, lakini pia kwenye ishu ya afya. Wao tunawatumia katika hilo eneo kutoa hizi semina za kiafya na vitu vingine. Kwa hiyo tunapozikutanisha timu na viongozi wake tunatoa hiyo elimu. Lakini pia ni kitu ambacho tunataka kiendelee, kisiishie hapo. Pia tumetoa hata fursa kwa sababu mwenyekiti wetu pia ni mjumbe, ni mwenyekiti wa mashindano kwenye wilaya ya Ilala. Kwa hiyo ana nafasi kule, yuko IDFA kule. Kwa hiyo na yeye pia kuna vitu ambavyo yeye kama yeye tayari alishavipa nafasi.
Okay.
Kwa mfano alishatoa nafasi kwa viongozi wa timu walioingia robo finali waende wakajifunze ukocha, kwa sababu mtaani tunafahamu ukiujua ujua tu mpira kuzungumza unapewa bwana ongoza timu twende kwenye mashindano. Bahati nzuri au mbaya hizi timu zinafanikiwa kweli, unakuta kulingana na kikosi alichonacho labda na yeye Mungu alivyompa kile kipawa, akifanya kile anachofanya kinaenda, lakini hana ile elimu ya ukocha. Kwa hiyo ndio maana kupitia Freb tukasema basi walioingia robo finali, kwa maana wale viongozi wa timu wapate nafasi ya kwenda kujifunza. Kadhalika na hii kamati yetu, wanakamati wote, maanake tutakapoungana wale viongozi wa timu, maanake tutaongozana na kamati ili kusudi ule mpira unapochezwa isiwe tu katika ushabiki, isiwe tu katika kuelewa juu juu, iwe katika kuelewa ndani sasa kwamba hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi. Kwa hiyo hilo hitaji lipo kwenye jamii na sisi ni moja ya vision yetu ambayo ipo, lakini haya mengine ambayo Bufre inawaza kuyafanya kwa sababu ni mwanzo, basi tunataka tuyafanye aende hayo ya mambo ya sports medicine, sijui nutrition na vitu vingine, kwa sababu ni vision ambayo anayo mwenyekiti, bado hajaamua sasa kuimplement kutokana na mazingira ya resource. Unafahamu resource kwenye kufanya kitu, project inahitaji resource ya watu, kwa maana rasilimali watu, pia inahitaji fedha, lakini pia na miundombinu. Sasa hilo ni hitaji kubwa sana kwa Bufre Company, lakini pia kwa Freb. Kwa hiyo ndio maana tukipata nafasi kama hivi ya kuzungumza, tunazungumza ili tuweze sote pamoja tunyanyuke. Lakini tunafahamu wengi wanapenda win-win situation. Elia amekuwa mwepesi kwa sababu ya imani, kama wewe umeweza kuinota hapa kwamba yeye imani yake inamwambia lazima atoe sadaka kama ambavyo sisi wengine. Kwa mfano sasa hivi kuuliza hata Freb tunapata nini? Nothing we get. Lakini ni sadaka tunajitoa kwa sababu tunaamini kwenye hizi kuna baraka ndani yake.
Ndani.
Kwa sababu ukishika jamii na wewe maana yake unaiponya jamii na wewe yale mazingira yako ya jamii yanakuwa salama. Kwa sababu sisi ni wakazi wa maeneo haya, ndio maana tunatafuta wadau na tutaomba sana wadau kweli watushike mkono ili tuwe na kitu kimoja. Tusiangalie tutarudisha nini. Mimi naona mpaka sasa hivi Elia hajapata kile ambacho anastahili kupata kulingana na alichokiweka.
Yeah.
Lakini naamini kwa sababu yeye ni mtu wa imani, basi Mungu atarejesha, na tunaomba wengine basi pia waamini kama ambavyo yeye anaamini, waje kuweka kitu, Mungu atarejesha. Sisi tuko tayari kusimamia na kuyafanya mashindano yakapata jina zaidi, lakini yakapata ile tija ambayo sisi wote tunaifikiria na mwenye maono pia aliyafikiria.
Wow. Labda la kwako moja tu hapo nirudi nalo. Tukizungumza hapa na ni uwazi kabisa huko duniani kwamba dunia imehamia China.
Yes.
Yaani dunia imehamia China, yani hamna kificho. Kuna Marekani, kuna nani na super power, lakini dunia. Na tukiangalia katika mazingira yetu ya nchi yetu ya Tanzania hapa, kila kitu Mchina, Mchina yupo, Mchina yupo. Sasa kwa haya ambayo umeona na vijana umeona, connection ulizokuwa nazo, nini fikra yako hapo mbeleni kuangalia wale partners ambao wako huko kuweza kuboresha? Kuna vitu vingi, miundombinu na vitu kadhaa ambavyo haviendi sawa sana. Huwezi ukasema unaweka serikali tu peke yake, bali wanahitajika wadau wengine ambao wanaweza kwa nguvu waliokuwa nao au kwa kile ambacho amepewa na Mungu kuweza kusaidia maeneo. Wewe unaona wapi katika mashindano haya uliposimama?
Okay, kwanza katibu nafikiri amefafanua vizuri kwa upande wa mtizamo wa kimpira, namna ambavyo wanaweza kuwajenga zaidi vijana na kuwatengenezea fursa huko kwenye mpira.
Ndio.
Lakini mimi kama mjasiriamali huwa nasimama kwa upande wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa pekee inayoniunganisha mimi kuzungumza na vijana wenzangu. Kwa hiyo huwa nayatumia haya mashindano pia kuzungumza nao. Unajua, unaweza ukawa na kipaji lakini kwa level ile ya chini njaa ikizidi sana ni rahisi kipaji chako kupotea na ukapoteza njia.
Kabisa.
Kwa hiyo ujasiriamali uko ndani yetu. Mara nyingi ujasiriamali wa level zetu sisi hauhitaji sana taaluma ile ambayo umeisomea. Kwa hiyo unaweza ukapata taaluma ya mtaani kabisa na ikakuongoza vema kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo huwa napata fursa ya kuongea na vijana moja kwa moja na kuwapa baadhi ya njia ambazo mimi kwa mtizamo wangu naona wanaweza kuendana nazo. Kwa mfano, nimezungumzia kazi zetu tatu kwenye kampuni yangu. Moja ya kazi ambayo tunaifanya, tunafanya service maintenance ya haya magari aina ya Howo. Ukija kwenye ile workshop, mimi nina vijana tu, sina mafundi wa umri mkubwa, kwa sababu naamini fundi mkuu pale ni mimi ambaye ndio najua kile kitu. Hawa nawachukua kwa akili ambayo ni fresh kabisa. Kwa hiyo wakija pale, nikikaa naye mwaka mmoja, ni mtu ambaye naweza nikamtuma sehemu na akaenda kufanya kazi nzuri kabisa. Kwa sababu teknolojia ya Wachina walioweka kwenye haya magari sio teknolojia complicated sana kwamba inahitaji shule ya level ya juu kabisa ili uweze kufanya, lakini inahitaji kupractice zaidi ili uwe na experience kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia vijana kwamba mpira ni jambo moja, lakini tumbo ni jambo jingine. Kwa hiyo tunaweza tukapata fursa huku kwenye kujishughulisha na hivi vitu japo ni vidogo vidogo, tukawa tuna cover matumbo yetu. Tunapopata muda jioni tunakwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo na sio tu kwenye magari na kwingine, sehemu yoyote ambayo naiona fursa huwa najaribu kushare. Kwa hiyo ndio maana nayapenda haya mashindano mimi binafsi, kwa sababu ni platform pekee ambayo inaniunganisha mimi na wao kuzungumza. Ukipata sehemu ambapo unaweza ukazungumza na watu 50, ule ujumbe unaweza ukawafikia watu 500 wakitoka wale 50 pale.
Okay.
Ule ujumbe unaweza kutembea. Kwa hiyo haya mashindano mimi pia nayatumia kufikisha kile ambacho mimi nakiwaza kinaweza kikatuvusha kama vijana kuziona fursa na kwenda nazo. La mwisho, teknolojia ya magari ya Kichina kwa nchi za kwetu za Kiafrika ni teknolojia mpya. Kwa hiyo mafundi wengi, watu wengi wanaofanya wana experience kutoka teknolojia za Ulaya, sio za China. Kwa hiyo kwa sababu ya upya wake, mapokeo yetu kama vijana yanaweza kutuvusha hatua nyingine, kwa sababu unapoijua vizuri ni rahisi mtu kukuona na kukuchukua ukafanya kazi sehemu nyingine.
Wow.
Yes.
Unaambiwa tembea ujionee, unajifunza mengi. Inaweza ikawa ni sehemu mojawapo tulikuwa tunaangalia platform kuhusiana na kile ambacho kinaenda kutokea katika nusu fainali ya Dr. Howo Cup, Dr. Howo Frebu Cup ambayo inafanyika Tabata, na umeweza kueleza wazi na Mr. Rogers ambaye yeye ni katibu wa kamati hiyo pamoja na Bwana Elia Msemo ambaye ni mdhamini kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika michuano hiyo. Kwa hiyo msikose yale ambayo yatakuwepo katika hatua hii katika viwanja vya Tabata Segerea. Niwashukuru sana na nadhani kwamba hautakuwa mwisho, kwamba mwisho wake pia tutaweza kuonana katika kuhakikisha kwamba tunapata taarifa, na kama kuna lolote ile ambalo linawezekana basi vijana nao watafikiwa kwa namna tofauti.
Asante, tunashukuru sana.
Lakini siwezi kuwa